Wananchi hatua ambayo walikuwa wanahangaika kuchukua hatua kwenye huu mto, kwanza kama mnavyoona kwa wanapanga viroba. Tukasema tukipanga viroba, lakini mvua jinsi inavyokuja ikiwa kubwa, vile viroba vyote vinasombwa. Lakini kama hivi hivi unavyoona hapa watu wanapata kushuka nini vinasaidia, lakini mvua ikija kunyesha hivi, vikija kuondoka vyote na kuwa tayari tatizo linarudi pale pale. Tulipanga matairi, tukasema tuweke matairi. Hii mianzi unayoiona, hii mianzi ilikuwa upande wa huko. Hii mianzi kama ile, mashina makubwa kama yale yote yaliondoka. Yameondoka, kulikuwa na miembe mikubwa, kulikuwa na miarobaini mikubwa, lakini yote imeondoka kwa ajili ya mvua. Mvua ilokuja, kusema kweli, kipindi hiki mvua inanyesha ni kubwa sana. Na huu mto sasa hivi umetanuka, unabeba maji mengi, ambao huu ndo mto huu unakwenda moja kwa moja mpaka ndo wanaita ni mto Gide, unaokwenda mpaka huko. Ni mto mkubwa sana sasa hivi umekuwa. Lakini licha ya hivyo, tunajitahidi kuambia wananchi tuendelee kupanda mianzi, tusikatishwe tamaa. Mvua zinapokata tuendelee tunapanda mianzi, tuendelee kuimwagilia maji, ikiota hivyo hivyo tujue tunafanyaje. Lakini changamoto kila tunavyojitahidi, lakini bado huu mto bado mambo hayajawa vizuri, hayajakaa sawa. Kama hivi mnavyoona wananchi wameshaanza kununua tena matairi ya gari, mara kwanza yameondoka, lakini watu hawajakata tamaa, wanajichangisha, wameleta sasa hivi matairi makubwa, wanahitaji, wanasubiri wapate nondo, kokoto. Wanasema labda sasa hivi wakichimba chini na nondo, alafu wakitumbukiza ile tairi, wakimwaga zege, wana matumaini labda yanaweza sasa hivi yale matairi yasije yakaondoka, hayataweza kuondoka tena mvua zitakapokuja. Kitu kikubwa kinachowafanya watupe taka kwa imani kwamba tukiweka takataka huu mto utakuwa hauwezi kusogea, lakini bado hizo taka mvua zikija zinazolewa. Cha pili, mkandarasi hakuna na mkandarasi hafiki huku kuzoa taka. Wananchi walikuwa wanaweka taka majumbani mpaka yanatoa mafunza. Sasa wanafunga vile vile kuna viroba, wanakuja wanapanga huku, wanakuwa wanapanga, lakini nao umekuta zote zimeshabebwa na maji. Lakini mfano mzuri pale umeona palikuwa na shimo, wananchi walipanga panga paka pameziba, lakini bado si salama kwa sababu mvua inaponyesha yale maji yanavyozidi kusambaa, watoto wakicheza, bado si salama kwa maisha yetu binadamu. Juhudi tunazofanya kama hivyo ulivyoona, wananchi wamechukua hatua kununua matairi, na sisi tunajumuika nao, tunashikana nao mikono ili mradi tuendelee tutimize lile lengo, tuje siku moja tufamue, tufanye msalagambo, tupange matairi na kumwaga zege katikati ya matairi.